Tunaanza uzimaji wa laini tarehe 20 Januari 2020, tulikuwa tuna jumla ya laini zilikuwa ni milioni 48,800,000, ambayo inaonyesha kwamba kuna laini karibia milioni 5,500,000 mpya ambazo zilikuwa zimesajiliwa kibiometria. Sasa toka tumeanza zoezi la uzimaji wa laini, utaona kwamba tulizima laini milioni 8,500,000. Kati ya laini milioni 8,500,000 zilizozimwa, laini milioni 3 watumiaji walirudi na kuzisajili kibiometria. Sasa kwa hesabu za haraka haraka unaona laini ambazo bado zimezimwa mpaka sasa hivi ni kama milioni 5,500,000.
Katika kipindi hiki bado kuna laini ambazo hazijasajiliwa kwa mfumo rasmi.
Zipo. Uzimaji wa simu unaangalia vitu vingi. Sio kwamba tu tunaamka asubuhi na kufikiria kwamba tunazima. Tunafanya uchambuzi, tunaangalia vigezo mbalimbali katika kuzima. Kwa mfano mpaka sasa hivi bado tumebakisha line milioni 8,600,000 ambazo nyingi zimesajiliwa kwa vitambulisho vya mpiga kura pamoja na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ambazo bado zipo kwenye utaratibu wa kuzimwa lakini bado hazijazimwa.
Hizi laini ambazo bado zimefungiwa lakini hazijarudishwa na kusajiliwa kwenye mfumo ambao unaeleweka wa alama ya kidole, uhai wake utadumu mpaka lini ziweze kuondolewa kwenye mfumo moja kwa moja?
Hizi line zimefungiwa lakini hazijafutwa. Lakini baada ya siku 90 utaratibu wa kuziondoa kabisa kwenye network, kitaalamu inaitwa unazichana, unaziondoa kabisa kwenye network, unafuata.
Mfumo wa usajili wa line kwa alama za vidole uliletwa, lengo kubwa ikiwa ni kupunguza uhalifu na wizi wa mitandaoni. Lakini hadi sasa kuna zile message ambazo zinatembea zinasema tuma hela kwenye namba hii, bado zipo zinasambaa kwenye namba mbalimbali za line za watu. Shida ni nini hasa? Kwamba hamjaweza kudhibiti au shida iko wapi?
Tunafahamu kwamba katika usajili wa line za simu kuna watu walisajiliana line. Sasa hawa ambao wamesajiliana line, alafu wewe uliyemsajilia mtu akawa anafanya huo uhalifu, hivi karibuni watu wasije wakatulalamikia hatua za kisheria zitakavyochukuliwa. Lakini pia tumeweka utaratibu mzuri kabisa, kama umeona kwamba sasa hivi ukibonyeza nyota 106 alama ya reli, alafu ukiingiza namba yako ya utambulisho ya NIDA, unaweza kuangalia laini zote ambazo zimesajiliwa kwa jina lako. Sasa kitu cha msingi kabisa hapa ambacho hiki ndio cha muhimu ni kwamba kanuni inasema ni wajibu wa mteja kuangalia na kuzitambua zile laini ambazo zimesajiliwa kwa kitambulisho chako. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwenye ile namba huwezi ukakana kwamba kisiunganishwe na wewe, kwa sababu wewe umepewa kuangalia, na kama namba hauitambui, tumeweka utaratibu unaweza kuifuta, lakini pia unaweza kuiripoti kwamba hii namba mimi siitambui na sijawahi kuisajili.
Dr. Emmanuel Manase huyo kaimu mkurugenzi mkuu TCRA alipokuwa akizungumza na Upendo Michael. Na sasa basi nikupitishe, yawezekana kabisa ukawa unajiuliza kwa namna gani utafahamu kama umesajili laini yako ama la. Bonyeza moja nyota 106 alafu alama ya reli, nenda namba 1, hakiki usajili, na hapo utakuwa umejua kama umesajiliwa ama la. Ukichagua mathalani namba 2, angalia namba zilizosajiliwa. Kwa hivyo hapo kwenye namba 2 ndipo ambapo utakwenda kujua namba yako na zingine ambazo zimesajiliwa kinyume na wewe kufahamu au unafahamu kwa makusudi ulimsaidia mwenzio. Kwa hivyo inabidi sasa uende namba 3, namna ya kufuta usajili. Inabidi uchague sasa namba 3 ili uende ukafute hizo namba ambazo zimesajiliwa nje ya utaratibu kama ambavyo tumefahamishwa hapo na kaimu mkurugenzi.